Na mtazamaji wa Faida Online TV, nyuma yangu ni ukumbi wa Alpha 11 ambao unapatikana hapa manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo siku hii ya leo ya Disemba 7, 2024 shirika la TGNP likiwa linakamilisha mafunzo yake ya siku tatu ambayo yamewakusanya wananchi kutokea maeneo mbalimbali wakiwa wametoka katika kata ya Mkunwa, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, kwa ajili ya kupata mafunzo ya siku tatu yenye kauli mbiu ya mwanamke ongoza, dhamira ikiwa ni kuhamasisha wanawake kuingia katika nafasi za uongozi na kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa ndio wamekuwa wakikabiliana nazo katika siku zao za kila siku. Lakini mradi huu umefadhiliwa na Aga Khan Foundation ambapo unaratibiwa na shirika la TGNP ambayo imefanyika hapa katika siku tatu na kuwapa mafunzo wananchi hawa kutokea maeneo mbalimbali ya kata ya Mkunwa, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, ambapo moja kati ya hoja za msingi ambazo zimekuwa zikijadiliwa katika siku hizo ni namna ya kuhamasisha wanawake katika jamii kuendelea kuingia katika nafasi za uongozi ikiwemo wenye viti na ngazi mbalimbali. Na tunafahamu mwakani tunaingia kwenye uchaguzi mkuu ambapo pia wanawake wametumia muda huu kuhamasishwa ili kuingia katika nafasi mbalimbali za uongozi. Na moja kati ya ajenda ambazo zimetolewa macho pia ni kuhusiana na swala la jando na unyago, kuziingiza katika mifumo hiyo na kuhakikisha watoto wanajengwa katika kuwa viongozi wa baadaye, si tu kuwafundisha maadili, lakini pia kuandaa kuwa viongozi na wenye kupanga maamuzi, wenye kufikiria bila kuwa na fikra mgando. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa hii, na mimi naitwa Habiba Mpimbita. Hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Naitwa Hans Obote, ni mwezeshaji wa hii training ya Intergeneration ambayo Intergeneration Dialogue ambayo kwa Kiswahili tunasema ni mwendelezo wa uboreshaji wa jando na unyago, kuongeza nguvu ya maamuzi kwa wanawake katika ngazi za maamuzi. Tumekuwepo hapa kwa siku tatu, leo ikiwa ndio siku ya tatu tunamalizia. Tumejikumbusha kwenye maeneo mbalimbali ambayo mradi huu wa She Lead ulipoanza na mpaka hapa sasa unaenda mwisho. Tumepita katika maeneo mbalimbali kwenye mijadala yetu ya siku mbili, lakini pia leo tumeinuka na kitu tunasema mpango kazi, kwamba baada ya hapo ni lazima kuwe na mpango kazi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumeviangazia sana kwenye mpango kazi ni kuendelea kuboresha wao kama wakazi wa Mkunwa wameona ni bora waboreshe kwanza umri wa watoto kuwapeleka kwenye jando, kuongeza kidogo angalau waende watoto ambao kidogo wanauelewa, lakini wamesema wanataka kuboresha mfumo wa ile elimu inayotolewa kule, isiwe kuishia kwenye mambo ya unyago tu na jando kwa maana ya malezi, lakini wametamani elimu ya wanawake na uongozi nayo iweze kuingia. Lakini moja ya mambo ambayo tumeazimia pia ni kuhakikisha nafasi za wanawake katika ngazi mbalimbali za uongozi zinaongezeka. Kwa hiyo wamejitengenezea mkakati wa kuhakikisha wanapita maeneo mbalimbali, vikundi, taasisi na kushirikiana na viongozi waliopo kuhakikisha wanahamasisha wanawake wengi zaidi wanaingia kwenye masuala ya uongozi, lakini kuendelea kuielimisha jamii kuona umuhimu wa mwanamke kuwa kiongozi ili aweze kuzungumzia masuala mbalimbali katika uhalisia, kwa sababu wao ndio wahusika wakuu wa changamoto ambazo ziko kwenye jamii. Lakini kana kwamba haitoshi sana, wanasema wataendelea kuzungumza na wanaume zaidi, kwa sababu mila na desturi za Kiafrika wanaume ndio wenye maamuzi kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo wanaume wafikie mahali waanze kuachilia na kuwapa nafasi wanawake kwenda kugombea na kuwa support kwa wale ambao wamejitokeza kutaka kugombea nafasi mbalimbali. Kama shirika, kama TGNP, matarajio yetu makubwa sana ni kuona uchaguzi wa mwakani tutapata viongozi wengi zaidi kwa ngazi ya udiwani, wakiwa madiwani, kwa maana ya kwamba ndiko ambako wanawake wengi wapo, kwa maana ya kwamba yale mahitaji halisi ya wanawake kama maji, vituo vya afya, elimu, kilimo vinatengewa bajeti kubwa, kwa sababu haya yanaambatana pamoja na masuala ya bajeti za kijinsia kwenye ngazi mbalimbali.
Kwa majina naitwa Rehema Mohamed Nachonde, ni mkazi wa kijiji cha Kawawa. Nimeshiriki mafunzo ya siku 3, nimejifunza mambo mengi na ni mazuri.
Kwangu mimi kama mwanamke yamenisaidia mengi. Tulichokubaliana, yani badala ya mafunzo haya sisi tukawe mabalozi wa kuhamasisha na pia kuwabadilisha jamii kutokana na mtazamo wa zamani kwa ile elimu ya jando na unyago walivyokiitumia, inawabadilisha watoto kutoka kwenye maadili mema kwenda kwenye maadili mabaya. Asante. Swala la agenda kwa wanawake mimi nimeona ni mzuri zaidi. Kwanza kwenye changamoto nyingi zilizopo sisi waathirika wengi ni akina mama. Kwa hiyo wameiona hii programu kwa kuwa ni waathirika wengi ni akina mama, kwa hiyo wametuhamasisha sisi akina mama tuweze kujitambua thamani yetu na tujue majukumu yetu na pia tuijue haki yetu.
Kwa majina naitwa Salumu Ali Alawi, nimetokea Mkunwa, kata ya Mkunwa. Kwanza tumejifunza juu ya mabadiliko katika kuelekea kumuinua mwanamke kwenda kwenye mabadiliko ya kuwania uongozi katika nyadhifa mbalimbali. Lakini pili, tumejifunza namna bora ya kubadilisha mfumo wa jando na manyago kutoka katika mifumo tuliokuwa tunaitumia siku za nyuma na kwenda kwenye mifumo itakayokwenda kwenye maboresho ya kuleta mabadiliko. Tunapokwenda kubadilisha ni kati ya kuwacheza watoto wa chini ya umri wa miaka 9 na kwenda kuwacheza watoto walio zaidi ya miaka 9, yani kuanzia miaka 9 hadi miaka 12. Kwa maana kwamba watoto wenye umri wa miaka 12 pindi utakavyoenda kuwafundisha kitu, basi watapokea na watashika na watakifanyia kazi pindi watakavyotoka jandoni.
Kwa jina naitwa Coleta Titus Chiponde, ni mratibu wa kituo cha Taarifa na Maarifa kata Mkunwa. Kama sisi kituo cha Taarifa na Maarifa tumejipanga vizuri, tutaendeleza mwendelezo wa kutoa elimu kwa jamii ya Mkunwa ambayo inatuzunguka. Tutafanya mikutano ya vijiji, tutafanya mikutano kwenye vikundi mbalimbali vya jamii, vikoba, ili kuhakikisha kata ya Mkunwa kwa mara nyingine tena inachukua viongozi wanawake.
Naam, kama ambavyo umewasikia washiriki mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali wakiwa wameeleza mipango na mikakati yao hasa baada ya kupata mafunzo haya ambayo yamewaimarisha kwa siku tatu kutoka shirika la TGNP, ambapo yamefadhiliwa na Aga Khan Foundation kuhakikisha wananchi wanaweza kupata elimu hasa kuhusiana na masuala ya uongozi katika upande wa jinsia K ama jinsi K, ambapo kwa kiasi kikubwa tumeona si wengi ambao wameingia katika mifumo ya uongozi. Lakini pia umesikia mipango yao na mikakati hasa katika kuhakikisha wanaboresha swala zima la jando na unyago ili kuweza kulitumia jukwaa hilo kama sehemu ya kuwafunza na kuwakuza watoto katika kuwaelekeza kuwa viongozi wa baadaye wenye kupanga maamuzi na wenye kuwa na fikra ambazo hazimkandamizi mwanamke. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita. Hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.